Karibu tena mtazamaji, jina langu ni Aisha Mwajumla. Bei ya matibabu ya baadhi ya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, yani non-communicable diseases, kama vile saratani itapungua kuanzia mwezi ujao. Sasa wananchi watatakiwa kulipishwa shilingi 100 kila mwezi ili kupata huduma hizo. Huyu hapa Oscar Ochieng na taarifa hiyo kwa kina.
Bei ya huduma za matibabu na madawa ni swala ambalo Wakenya wengi hawajaweza kumudu kutokana na kipato cha chini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo cha afya cha Mabati Rolling Mills kilichoko Mariakani, Waziri wa Afya James Macharia amesema kuwa Kenya imekuwa ikipeleka wagonjwa 10,000 kila mwaka katika nchi za nje ili kupata matibabu. Waziri huyo amesema kuwa Kenya imeingia katika mkataba na kampuni ya kusambaza madawa ya Novartis iliyoko Switzerland ili kusambazia Kenya dawa hizo.
They will be providing 15 different drugs. These include treatment for breast cancer, treatment for asthma, heart diseases, diabetes, kidney. There are about 15 different kind of medicines. And the package is $1 per month. So if your treatment per month was previously costing about 50,000, now it will be only 100 shillings.
Hospitali zitakazofaidika pakubwa kutokana na mradi huu ni zile za umma, huku mamlaka ya madawa nchini ikiwa na jukumu la kusambaza dawa hizo.
It's all public hospitals, and there's no budget, there's no limit. Novartis have said that as much as we shall need, those drugs will be supplied to us through KEMSA. In that scheme, the cost to the government is zero. The entire cost is being met by Novartis. Previously, we used to have 30% of all the drugs being counterfeit. Now it's almost zero. We do not want people saying there's this $1 package, and they come with their own counterfeits. So we shall be working very hard through the Poisons and Pharmacists Board to make sure that that doesn't happen.
Naye gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi amesema kuwa serikali ya kitaifa inafaa kuwasiliana na serikali za kaunti kuhusiana na uhaba wa fedha ili kuendeleza baadhi ya shughuli zake ikiwemo sekta ya afya.
Can sit down together, county governments and the national government, because we're here to serve the people of Kenya. There's no section of this population that is served by the counties and a section of Kenyans that is served by the national government. We're here for the mwananchi. So if there's a problem, it's good we sit down together. They can explain us the difficulties they're going through, and we'll be able to package that information in a way that it becomes palatable to the people we are serving.
Mwenyekiti wa kampuni ya kutengeza mabati cha Mabati Rolling Mills Manu Chandaria amesema kituo hicho cha afya kilichogharimu shilingi milioni 150 kujenga kitasaidia kuinua kiwango cha afya cha wakazi wa Mariakani na kaunti ya Kilifi kwa jumla.
Because it's a good gesture on behalf of the institution that they are giving now. So let's make the best use. Let's not steal out of that again.
Oscar Ochieng, Pwani TV, habari za Mwambao.
Naam, Rais Uhuru Kenyatta ameshauriwa kuifanyia mabadiliko wizara yake ya fedha inayodaiwa kuzembea katika kutekeleza wajibu wake na utendaji kazi wake. Haya ni kwa mujibu wa mbunge wa Rabai William Kamoti alipokuwa akihutubia hadhira katika sherehe za mashujaa zilizofanyika katika kituo cha biashara cha Mkapuni. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sofia Mwakio, wizara hiyo imelemaa katika utendakazi wake na kusababisha shughuli muhimu nyanjani kutotekelezwa ipasavyo.
Mbunge wa Rabai William Kamoti amemrai rais kuichunguza wizara hiyo na kuifanyia mabadiliko mara moja kutokana na kile alichokitaja kuzorotesha sekta mbalimbali muhimu humu nchini kwa kutotuma pesa kwa wakati unaofaa.
Bursaries hakuna. Hata huko kwa county government pesa zinaenda kidogo kidogo, na sio makubaliano, sio mikataba. Hawa waheshimiwa kuonekana wanafanya kazi ni ofisi ya rais, hasa ofisi ya finance, wizara ya finance iweze kupeleka pesa kule inatakikana.
Katika sherehe hizo, mkuu wa wilaya ya Rabai Caroline Nzwili amewahakikishia wazazi na wanafunzi kuwa usalama ni wa kutosha mashuleni na wanafunzi watafanya mitihani yao bila tatizo lolote.
Wakati mwingine naenda mikutano, wenzangu wanaongea, ma DCC wengine. Mimi namshukuru Mungu nilitumwa hapa kwenu Rabai.
Kwa sababu umetusaidia kuhakikisha ya kwamba wilaya yetu ina usalama.
Wakati huo huo, Nzwili ameeleza kwamba kufikia mwezi uliopita zaidi ya wanafunzi 37 wamebakwa huku wengine 16 wakipachikwa mimba wakati mgomo wa walimu ulipokuwa ukiendelea.
Pangani Maireni watatu wasichana, Kambe 6, 6 Ribe 7, Mawesa ni watatu, Mikaani hakuna, Ruruma ni 7, Rabai ni 10. Hao ni 36.
Viongozi waliohudhuria sherehe hizo wamewakumbuka na kuwataja viongozi waliolitumikia taifa kwa kupigania maendeleo kaunti ya Kilifi, akiwemo aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Daktari Chibule Watsuma.
Wakiungana kuwapigania. 20 mwezi Oktoba.
Sofia Mwakio, Pwani TV, habari za Mwambao.
Tukielekea kaunti ya Taita Taveta, mtazamaji, viongozi kutoka kaunti hiyo wamenyoshea kidole cha lawama wabunge wa kaunti ya Taita kwani wamekuwa walegevu wa kubadilisha mswada wa ardhi uliowasilishwa na wananchi bungeni. Mwenyekiti wa ardhi katika kaunti ya Taita, Florence Mshila, amewashutumu wabunge kwa kutofanya juhudi zozote katika kushinikiza kufanyiwa marekebisho ya mswada tata wa ardhi ya jamii bungeni. Hapa Mwarab Mjasir na taarifa hiyo kwa kina.
Mwenyekiti huyo wa ardhi Florence Mshila ameeleza kwamba iwapo mswada huo hautarekebishwa, basi wakazi wa Taita Taveta na Pwani kwa jumla watabaki kuwa maskota bila ya ardhi ya kujikimu.
Haiwezekani ardhi za jamii kusimamiwa na waziri wa national huko juu. Manake katika Kenya nzima mashamba yaliyobaki ya jamii yamebaki Taita na Coast peke yake jamani. Sasa kama waziri wa ardhi huko Nairobi ndiye atasimamia ardhi ya Taita, tutapona kweli jamaa?
Naye gavana wa Taita Taveta John Moroto amesema mswada huo unanyima mamlaka Tume ya Kitaifa ya Ardhi kukabiliana na masuala ya ardhi.
Mapendekezo yaliyo katika mswada huo ni kama ambaye National Land Commission inanyang'anywa ule uwezo, yale mamlaka ambayo tulikuwa tumewapatia katika katiba na zile sheria nyingine.
Kwa sasa viongozi hao wanawataka wabunge kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha marekebisho muhimu yanafanyika katika mswada wa ardhi ya jamii kabla ya kupitishwa.
Na wasihi wale ambao ni wabunge wetu ambao wako bungeni, lazima washirikiane na wabunge wengine, hasa wale wabunge wa jumuiya ya kaunti za Pwani, kuhakikisha kwamba hilo vipengele tata, vile vipengele ambavyo vinatunyanyasa vimebadilishwa.
Haya yamesemwa huko Mwatate wakati wa siku ya mashujaa ambapo hakuna mbunge yoyote aliyehudhuria sherehe hizo. Mwarab Nyasir, Pwani TV, habari za Mwambao.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mwambao kutoka hapa Pwani TV ambazo tunazipeperusha kutoka hapa jijini Mombasa. Na kufikia hapo napumzika kidogo, alafu nitarejea na taarifa zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali. Tuelekee mahakamani mtazamaji. Mahakama imefunga faili ya kesi ya mauaji ya Aboud Rogo na kusema kuwa hata baada ya ushahidi kutolewa haikubainika ni nani aliyemuua. Uamuzi huo umetolewa hii leo na hakimu Julius Nangea na kusema kuwa faili hiyo itarudishwa kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa mwelekeo zaidi. Wakati huo huo, mahakama imeahirisha kusikilizwa kwa kesi inayomkabili mshukiwa mkuu wa ulanguzi wa pembe za ndovu Faisal Mohamed hadi hapo kesho. Hii ni baada ya upande wa utetezi kupinga kuendelea kwa kesi hiyo, wakisema kuwa wamepata stakabadhi za mashahidi kuchelewa na hivyo basi kuomba muda zaidi ili waweze kuzipitia kabla ya kesi hiyo kuendelea. Mwanahabari wetu Brandy Mwandola na taarifa hizi kutoka mahakamani.
Naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Alexander Muteti amelaumu afisi inayohusika kuchapisha stakabadhi hizo kwa kukosa kufanya hivyo kwa wakati ufaao na hivyo basi kusababisha kuchelewa kwa kesi. Aidha, Muteti ameongezea kuwa ako tayari kuendelea na kesi hii na tayari ana mashahidi 9 watakaotoa ushahidi wao dhidi ya washukiwa. Faisal na washukiwa wengine miongoni mwao Abdul Sadiq na Galib Said Kara wameshtakiwa kwa kupatikana na vipande vya pembe za ndovu zenye thamani ya shilingi milioni 44 katika eneo la Tudor mnamo mwaka 2014. Kesi hiyo itasikizwa hapo kesho chini ya hakimu mkuu Davis Karani. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakamani, naitwa Brandy Mwandola.